Weka chuki, maslahi ya mtu binafsi chama hiki. Ndio maana miaka yote mkoa wa Arusha uliokuwa una neema, tumejikuta kila mwaka tunapofika kwenye uchaguzi watu tunatengeneza makundi, tunaweka kambi, tunapoteza viti vyetu. Naomba hilo mama zangu, baba zangu, kasi mlioondoka nayo twende nayo mpaka 2019, 2020. Na salamu kubwa ambazo nitazipeleka kwa baba yetu ambaye rais wetu mtukufu Rais John Pombe Magufuli, siku ya kujitambulisha nilimwambia baba, Arusha hatuna upinzani. Upinzani wa Arusha unatoka ndani ya wana CCM wenyewe. Ni kweli si kweli? Tunasema mimi nafahamu ni kwa nini jimbo hili lilianza kuenda upinzani. Chuki zilianza ndani ya CCM tukazihamisha upande wa pili, na sasa nakuhakikishia kwa kuwa tumeshinda, sisi tutakuwa wa kwanza kuwakumbatia watu ambao hawakutukubali. Na inapotokea hivyo, ni lazima tukubaliane kwamba chama hiki hakijengwi na watu wa aina moja. Chama hiki kinajengwa na watu matajiri, maskini na wanyonge. Manake wote Mungu ametupa riziki, ndio maana hata vigoli havilingani. Kina mama oye! Kina baba oye! Lakini nikiangalia hapa nyuso zilizopendeza, kwa sababu mna kazi yenu, mimi nitaomba niwasalimie, lakini mtakapokwenda huko mimi nitafanya kazi kata muda wowote nitakapoitwa. Najua nafasi niliyonayo ni ya taifa, lakini wanasema wema huanzia nyumbani. Kwa hiyo leo niko na ninyi hapa, nikuwashukuru sana kwamba popote pale mtakaponiona mimi ni mtoto, mimi ni binti, na wako wengine niliwakosea, lakini naomba radhi kwa sababu katika kutafuta kiti lazima unagombana na watu. Wapo waliokuzushia maneno ambayo ukisikiliza huwezi kumsamehe, lakini mimi baada ya kushinda niliomba Mungu nikasema, Mungu, nimewasamehe wote, naomba na mimi niliyekosea niwasamehe. Kwa hivyo baba zangu, mama zangu, kupitia hadhara hii kwa mkoa wa Arusha, hasa jiji la Arusha, sina hata mmoja ambaye nimebeba moyoni. Kwa hiyo naomba na ninyi mama zangu, kazi niliyopewa nikifanya vibaya, si sifa ya AGATHA MSUYA inaharibika, ni sifa ya mkoa wetu wa Arusha inaharibika. Kwa hiyo naomba katika mambo yenu siku zote muendelee kuniombea, kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, nahitaji kulelewa angalau na sisi tufike. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, mtoto mleavyo. Nawashukuru sana kwa sababu naona Arusha. Lakini kwa hiyo mimi nimeanza kujitumikia jumuiya ya wazazi nikiwa mtoto, hata sina umri wa kuwa mzazi. Nimejifunza, wanasema wema hauozi. Mwaka jana jumuiya pekee ambaye ilinipa fursa katika mkoa huu kuwa mjumbe wa baraza ni jumuiya ya wazazi. Nawashukuruni sana mama zangu, baba zangu wote mliokuwepo katika mkutano mkuu. Ninyi ndio mlianza kunionyesha nuru kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini kazi niliyoifanyia nikiwa binti na hatimaye mama. Baada ya kuchagua ninyi kuwa mjumbe wa baraza kutoka wilaya ya Arumeru, baraza kuu la mkoa, kwa kweli baraka hizo nilienda nazo Dodoma katika mkutano wa UWT Taifa, nikabahatika kuwa mjumbe wa baraza kuu viti vitano Tanzania bara. Tuligombea mikoa mingi, lakini nafasi hiyo ni nafasi ya watu wa Arusha. Arusha safi. Na baraka zote hizo kila naposimama ninajivunia kwa sababu bila wazazi kunilea ndani ya Chama cha Mapinduzi isingeweza kufika hapo nilipofika. Haitoshi, Mwenyezi Mungu kwa baraka zile zile wanawake walizoona zinafaa, nikawa nimeteuliwa miongoni mwa watu 900, tulikuwa 690, tukarudishwa majina 50 Tanzania bara kugombea nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, viti 15 Tanzania bara. Hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu pia nafasi hiyo katika wanawake watano na mimi nikawepo mmoja wapo. Kwa hiyo Na mimi nimeahidi kuwatumikia Watanzania, wanawake wenzangu, kina baba, vijana bure kama walivyonipa nafasi hiyo bure. Katika safari za siasa kuna changamoto nyingi, lakini niwaombe ndugu zangu wazazi, nimshukuru sana kaka yangu John Pallangyo, nimshukuru sana Mbaraza, nimshukuru Alimeko kutengeneza kina mama kina baba wamejaa ukumbi huu. Ni kwamba sasa jumuiya ya wazazi iko vizuri, jipigieni makofi. Na katika jumuiya ambayo huwa haina mikwaruzo, huwa haina majungu, haina wivu, ni jumuiya ya wazazi. Jipigieni makofi. Mtu akipata amepata, aliyekosa huwa anaridhika. Na nafasi hizi ndugu zangu, leo nipo, kesho anakuwepo mwingine. Waasisi waliokaa bila kutuachia sisi kwamba tuongoze chama chetu kwa upendo.